Karibu Ulimwengu wa Dr. Rafiki, sehemu pekee inayokupa taarifa na elimu kuhusu afya. Dr. Rafiki tunasema huduma bora karibu yako. Ufahamu ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri au kwa kitaalamu huitwa hemorrhoid ni hali ya kiafya inayotokea wakati mishipa midogo inayozunguka eneo la njia ya haja kubwa inapokuwa imezoofika au kuvimba. Hali hii inaweza kusababisha dalili kama vile maumivu, kuvimba kwenye njia ya haja kubwa na kutoka damu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Kuna aina kuu mbili za bawasiri. Aina ya kwanza ni bawasiri za ndani, yani internal hemorrhoid. Hizi ziko ndani ya rectum, yani sehemu ya ndani ya haja kubwa, na kwa kawaida hazionekani kwa nje. Zinaweza kusababisha kutoka kwa damu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Aina ya pili ni bawasiri za nje, yani external hemorrhoid. Hizi ziko chini ya ngozi karibu na eneo la haja kubwa na zinaweza kuwa na dalili kama vile maumivu, kuvimba kwenye njia ya haja kubwa na kutokea uvimbe nje ya mwili. Unaweza kujiuliza bawasiri husababishwa na nini? Kuna sababu kadhaa ambazo husababisha bawasiri, ikiwa ni pamoja na kujisaidia haja kubwa kwa nguvu sana. Kujisaidia haja kubwa kwa nguvu sana au kutoa shinikizo kubwa kwenye eneo la haja kubwa kunaweza kusababisha kuvimba kwa mishipa midogo inayozunguka njia ya haja kubwa. Hii inaweza kutokea kwa watu wanaopata hali ya kufunga choo kwa muda mrefu na kwa wale wanaojisaidia kwa nguvu bila kuzingatia mbinu sahihi. Sababu nyingine ni kuketi kwa muda mrefu chooni. Kuketi kwa muda mrefu chooni bila mapumziko kunaweza kusababisha shinikizo kubwa kwenye eneo la haja kubwa na kusababisha bawasiri. Sababu nyingine ni hali ya kuharisha. Kupata hali ya kuharisha kunaweza kuongeza hatari ya kutokea kwa bawasiri. Kuharisha kunaweza kusababisha misuli ya haja kubwa kufanya kazi kwa kasi sana na hivyo kuongeza shinikizo kwenye mishipa midogo. Sababu nyingine ni ujauzito. Wakati wa ujauzito, mfumo wa mzunguko wa damu unaweza kubadilika na hii inaweza kuongeza hatari ya bawasiri kutokea. Uzito wa ujauzito pia unaweza kusababisha shinikizo kwenye eneo la haja kubwa. Sababu nyingine ni kuwa na uzito mkubwa. Kuwa na uzito mkubwa kunaweza kuongeza shinikizo kwenye mishipa inayozunguka eneo la haja kubwa kwa bawasiri au kusababisha dalili zake kuwa mbaya zaidi. Okay, matibabu ya bawasiri. Matibabu ya bawasiri yanaweza kutofautiana kulingana na ukubwa na ukali wa tatizo. Hapa kuna njia kadhaa za matibabu ya bawasiri. Mabadiliko ya mlo. Kula vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi kama matunda, mboga mboga za majani na nafaka nzima inaweza kusaidia kuzuia kuzidi kwa bawasiri. Kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi ya kutosha kunaweza kusaidia kudumisha kinyesi laini na kupunguza hali ya kuvimba. Dawa za kutuliza maumivu na uvimbe. Dawa kama vile ibuprofen na paracetamol zinaweza kusaidia kupunguza maumivu na uvimbe. Kutumia barafu. Kutumia pakti ya barafu iliyowekwa kwenye kitambaa chepesi na kuwekwa kwenye eneo lililoathiriwa inaweza kupunguza maumivu na kuvimba. Dawa za kupunguza kuvuja kwa damu. Kwa watu wenye bawasiri zinazovuja damu, daktari anaweza kuamua kuwapa dawa maalum za kusaidia kupunguza kuvuja kwa damu. Ikiwa bawasiri imekuwa, madaktari pia wanaweza kupendekeza matibabu kama ligature, kuchomwa kwa leza na upasuaji kwa bawasiri zilizo na ukubwa mkubwa. Ni muhimu kushauriana na daktari ikiwa unapata dalili za bawasiri ili kupata ushauri na matibabu sahihi. Daktari ataweza kufanya uchunguzi na kutoa maelekezo kulingana na hali yako maalum. Ikiwa unahitaji ushauri na matibabu ya bawasiri, wasiliana na Dr. Rafiki kwa WhatsApp namba 0748 29 69 25. Dr. Rafiki tunasema huduma bora karibu yako.